Mbeya na ndege, na mle kwenye ndege, ili nisionekane mshamba, nilikuwa najifanya kila kitu kikiletwa nakula. Kwa hiyo zimeletwa korosho na vidudedude fulani hivi, nikatia tomato kala. Kuna jamaa mmoja akanisogelea akaniambia, "Oe, hiyo uliyokula ni sabuni." Nilikuja kustuka kama kweli ni sabuni, nilianza kuona vipofu na vile vidirisha, sijui kwa nini, yaani huwezi kuvifungua eti tena mate nje. Nilitaka nije na mama yangu hapa nikakumbuka, hamuelewekagi nini. Masuala ya kudhalilika na mzazi wangu. Na mimi ninavyomjua mama yangu vipo vinavyomshinda, lakini swala la kulia eti nichekeshe hapa alafu amcheke, atalia hapo kwenye masofa. Mbeya by the way nimewapenda sana ndugu zangu, lakini nimesikia kwamba vipodozi vikali vinatoka Sumbawanga na nini Zambia na wapi hapa mpakani. Naombeni nipelekee safari hii, nipelekee. Maana yake huenda mkimtumia huwa hapaki. Eliudi kagoma kung'aa jamani. Mnipe vitatu jamani, mbili nimpelekee alafu moja nisikie. Atumie apake nikiwa namuona na mimi nipake akiwa naona. Alafu mwakani tuje hapa mtuambie matokeo yamekuwa namna gani. Mwaka 2019 na 20 kuna watu walinijaza bwana kwamba Steve, we brand, usikae kizembe, inatakiwa utafute sehemu mkoani upige show. Nikaona kwa nikaandaa show Ruvuma. Wale jamaa walijaa kama hivi. Kumbe wale jamaa bwana wamezoea bongo movie. Wamezoea maigizo. Watu wakipanda wamechekesha, wamechekesha. Ona watu hawacheki. Sasa imefika zamu yangu kupanda. Yaani ile naitwa kabisa kwamba on stage Steve Mweusi. Yaani kabla hawajamalizia kuna jamaa kanifuata kaninong'oneza kwamba Steve, zile hela tulizokuwa tunakusanya kule getini kuna wahuni wapita zimeibiwa. Kama kawaida yangu nikaanza kulia. Kumbuka wale jamaa wanapenda maigizo. Kwa nilipopanda nalia pale wakasema yes, huyu ndio tumekuwa tunamtaka huyu. Ushawahi kushangiliwa ukiwa unalia wewe? Unachanganyikiwa, nasemaga nimechanganyikiwa. Nilichanganyikiwa mpaka nikawa natafuta kitu kilichoko mkononi mwangu. Na wapata kabisa watu nawaambia wao, hamjanipa maiki. Sasa wale ambao wanaangalia ndio wanazidi kushangilia kwamba wewe noma. Mimi nao ni rafiki yangu. Tarehe kama ya leo mwaka jana, kama mnakumbuka, nilipigia simu nikiwa Dar, si ndio? Sasa nataka nimpigie nione, je, ananichomaga kwenye klipu tu au na kwenye vitu vya maana anaweza kanichoma. Nataka nimwambie toka nipande sijachekesha, alafu nisikie atanishauri nini, nikae kimya. Kulewa tu, kulipa bili.
Hello.
Ndaro.
Oh, anaambia simu.
Mambo sio mazuri huku Mbeya ndugu yangu.
Wewe, unaenda kwenye show?
Na nimeenda kwenye show rafiki yangu hapa, niko nachekesha dakika ya 15 rafiki yangu, hata hakuna aliyecheka. Sijui nifanyeje.
Dakika 15.
Unanishauri nifanyeje?
Kwani ulikuwa shakupa hela yako?
Pia sasa hapo yabidi kutumia kichwa cha nauli tu. Pia cha kufanya sawa.
Nifanye.
Wewe ukitoka hapo kama hajakupa hela, nenda Mafiati ndugu yangu. Maana
Umesikia Ndaro? Ndaro? Acha ujinga basi, mimi niko serious, wewe unaniletea ujinga. Mafiati nikafanya nini?
nenda Mafiati, kaa pale, ikipita gari shusha kioo, choma ndani baba.
Yaani ikipita gari nifanyeje?
Ndio, wewe chifu wewe.
Unasema?
Nenda Mafiati, ukifika pale, ikipita gari shusha kioo, ingia ndani, jieleze mara mbili. Watajua wakusaidia.
Asante baba, ndio maana wewe ni baba wa kambo mshenzi wewe.
Kama bibi yako nilikutuma uende.
Haya poa bwana mshenzi wewe, sijapenda.
Wasikia? Niko zangu Sinza hapa wa mademu kibao.
Manini kibao?
Mademu kibao, yaani hakuna mtu anatazama ile.
Nikija nakuja kumwambia tunda.
Hebu fanya ulichosomea baba, tulikataa shule, hebu fanya kazi uliosomea.
Au Ndaro sikia. Au nilie hapa VIP wanitunze niondoke.
Eh?
Nilie VIP wanitunze niondoke.
Wewe watakupiga utazoea machinga.
Poa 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 mwanangu Ndaro, nashukuru sana, hapa niko nakusanya maokoto.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.